Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini China, tunafahamishwa kwamba majukwaa ya kibiashara ya mtandaoni ya China yameondoa fulana zenye picha ya Donald Trump akionyesha ngumi hewani muda mfupi baada ya kupigwa risasi. Fulana hizo ambazo zilianza kuuzwa ndani ya saa chache baada ya Trump kupigwa risasi zilipatikana kwenye tovuti maarufu za biashara ya mtandaoni kama vile Taobao na JD.com. Haijulikani kwa nini zimeondolewa, lakini mtandao wa China unadhibitiwa sana, huku maudhui yanayochukuliwa kuwa nyeti yakiondolewa mara kwa mara. Jaribio la mauaji katika mkutano wa hadhara wa Pennsylvania Jumamosi iliyopita lilizua mjadala mkubwa mtandaoni, hashtag zinazohusiana na tukio hilo zikisambaa kwenye jukwaa la X like Weibo. Wauzaji wa rejareja wa Kichina waliingia kwenye mauzo huku kundi la kwanza la fulana hiyo likichapishwa na kuuzwa mtandaoni chini ya saa 3 baada ya kupigwa risasi. Picha iliyopo Taobao, mojawapo ya tovuti kubwa zaidi za biashara ya mtandaoni nchini China, inaonyesha fulana hiyo inayouzwa kwa yuan 39 sawa na dola za Kimarekani 9. Nchini China, Trump amekuwa angalizo mtandaoni kwa miaka kwa sababu nzuri na mbaya. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.